Nilikaa shuleni kimya. I stayed quiet at school. Nilijiambia mwenyewe. I told myself. Kuwa kimya au nyamaza means be quiet. Kuwa salama. Be safe. Nilitaka kujiunga madarasa ya sanaa na michezo. I wanted to join art classes and sports. Nilitaka kujiunga madarasa ya sanaa na michezo. I wanted to join art classes and sports. This is part 2. I thought she loved me. The title of the story. Nilipenda kuchora. I loved drawing. Lakini wazazi wangu, but my parents said no. Lakini wazazi wangu walisema hapana. Sanaa si muhimu. Art is not important. Sanaa si muhimu means art is not important. Baada ya shule, after school, nilienda chuo. I went to college. Nilikutana na msichana. I met a girl. Jina lake ni Vicky. Her name is Vicky. Alikuwa mrefu. She was tall. Alikuwa ni mrefu. She was tall. Alikuwa ni mcheshi. She was funny. Alinifanya nicheke. She made me laugh. Aliniambia. She told me. Wewe ni mtanashati. You are handsome. Wewe ni mtanashati. You are handsome. Nilisema asante. I said thank you. Tuliongea muda mrefu. We talked for hours. Tuliongea muda mrefu. We talked for hours. Aliniambia. She told me. Wewe ni rafiki yangu bora. You are my best friend. Nilitaka kusoma. I wanted to study. Na kupata kazi nzuri. I wanted to study and get a good job. Lakini Vicky hakulipenda hilo. But Vic did not like that. Lakini Vicky hakulipenda hilo. But Vic didn't like that. Alisema, she said, kwa nini unahitaji shahada? Why do you need a degree? Kwa nini unahitaji shahada? Why do you need a degree? Tunaweza kuoana. We can get married. Sikuwa na cha kusema. I had nothing to say. Sikuwa na cha kusema. I had nothing to say. Nilikuwa na umri wa miaka 18.
I was 18 years old. Nilikuwa katika penzi. I was in love. Nilifikiria kuwa. I thought that. Nilifikiria kuwa. I thought that Vicky atanitunza. Vic will take care of me. Aliniambia nimuoe. She told me to marry her, or she asked me to marry her. Alisema, she said, tuanzishe familia. Let's start a family. Tuanzishe familia. Let's start a family. Niliacha kwenda chuoni. I stopped going to college. Nilikatia tamaa ndoto zangu. I gave up on my dreams, or I gave up my dreams. Nilikatia tamaa ndoto zangu. I gave up my dreams. Nilifikiria kuwa. I thought that. Nilifikiria kuwa. Mapenzi ni muhimu kuliko shule. Love is more important than school. Mapenzi ni muhimu zaidi kuliko shule. Love is more important than school. That's what he was thinking about, right? Mwanzoni, at first, kila kitu kilikuwa vyema. Everything was good. Kila kitu kilikuwa vyema. Everything was good. Tulikuwa na furaha. We were happy. Tulipata mtoto wa kike. We had a daughter. Jina lake lilikuwa Lily. Her name was Lily. Alikuwa mdogo na mzuri. She was small and cute. Lakini mambo yalianza kubadilika. But things started to change. Lakini mambo yalianza kubadilika. But things started to change. Thank you guys for watching this video. Please don't forget to like it and share with friends. Don't miss the next part, I mean part 3. Yeah, I'm going to upload this tomorrow. So make sure you subscribe to the channel if you are new here, so you can be part of this amazing Swahili story. Thank you guys. See you tomorrow. Kwaheri.